Kadhalika kuna hamla na mashambulizi ya maksudi dhidi ya wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wameamua na wamewekeza pesa nyingi kwa muda mrefu kwa kutumia mbinu mbalimbali za kuwatweza wanafunzi na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maswahaba ambao ndio walioyapokea mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi hatukumuona, sisi hatukukutana naye, wazazi wetu hawakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wazazi wao na wazazi wao, vizazi hisabu utakavyo, hawakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hawajui Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha nini. Wanaolijua hili ni wale walioishi naye wakamwamini, wakamnusuru. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad hali ya kuwa ni shahidan wa mubashira, na hali ya kuwa ni mbashiri mwenye kutoa habari njema kwa waumini, wa nadhira, na wewe ni mwonyaji, hali ya kuwa ni mwonyaji utakayewaonya watu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Amefanya hivyo litu'minu billahi wa rasulihi, ili mpate kumwamini Allah na mtume wake. Isitoshe, watuazziruhu watuwaqiruhu. Mtume swalla sallam anatakiwa pia ta'zir, apewe, atiwe nguvu, atetewe. Watuwaqiruhu, na mumuheshimu. Kisha watusabbihuhu, na mumusabihi Allah subhanahu wa ta'ala bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Masahaba waliyetekeleza haya, amanu bi waazzaruhu wa waqaruhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakayapokea mafunzo yake kiukamilifu, wakayapokea, walijifunza kutoka kwake, walijifunza tauhid, wakaihifadhi Qur'an. Maana leo ukiulizwa ni nani aliyeipokea hii Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba. Wao ndio walikuwa hafadha suduruhum au qulubuhum anajiluhum, vifua vyao ndio vilikuwa vitabu vyao. Wakazihifadhi aya za Qur'an kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaleta namna ya alivyowafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya walivyosoma, walivyosomeshwa, na wao wakawasomesha watu, bali wakaiandika, wakaipangilia, wakaiweka katika rasmu maalum. Hii leo hii tunasoma ar-rasmu al-Uthmani, rasmu na khati ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, hii ni rasmu yake. Wao ndio waliofanya kazi hiyo, kwa sababu wamemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasoma kwake, wakayapokea mafundisho yake, wakaipokea Qur'an. Na wapo walioipokea sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo alipokuwa yatlu alaihim ayati, anawasomea juu yao aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, pia alikuwa akiyabainisha yale aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia Allah, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Tumeteremsha kwako wewe Muhammad wahi wa Qur'an, Tumeteremsha kwako wewe dhikri. Kwa nini? Ili wewe uwabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kwa hiyo Mtume sala sallam ndiye aliyetubainishia akatuambia magharibi mtaswali rakaa tatu. Ndani ya Qur'ani hakuna magharibi rakaa tatu. Ni nani aliyefanya hivi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumejuaje kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maswahaba walipokea kutoka kwake, wakayahifadhi haya, yakaandikwa haya, tukajua kwamba la, magharibi inaswaliwa rakaa tatu, utaswali rakaa mbili kwanza, na utadhihirisha kisomo, utakaa tashahud, kisha utasimama utaswali rakaa moja, utafanya kwa siri. Nani kakwambia habari hizo? Uliona wewe? Ulimwona Mtume swalla salam kwenye TV au wapi? Masahaba ndio waliopokea habari hizi. Hivyo hivyo tukajua kwamba al-isha ni rakaa nne, subhi rakaa mbili, adhuhuri rakaa nne, al-asri rakaa nne. Tumeyajua haya kutoka wapi kama si masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuyahifadhi haya? Hivyo hivyo tukajua viwango vya zaka, kwamba mtu akiwa na zaka katika mifugo, akiwa na ngamia, zaka iko kwenye ngamia, iko kwenye ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hakuna zaka ya kuku. Nani ametubainishia hili? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliolihifadhi jambo hili ni maswahaba, ndio waliolipokea jambo hili. Hivyo hivyo katika zaka ya mazao tukajua kwamba ni mazao ya aina gani yatakiwa itolewe zaka kwa kiwango gani. Hivyo hivyo zaka za madini, zaka za biashara na mengineyo, zakatu urudhi tijara na viwango vyake, na zaka nani anastahiki kupewa, ni kina nani, ni nani aliyeleta ufafanuzi huu? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Qur'ani, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani waliopokea haya? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofundishwa wakayatekeleza haya. Hivyo hivyo hisabu mambo ya dini unayoyataka, lile lile lile. Sisi hatuna njia ya moja kwa moja ya kuruka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kupitia masahaba zake. Watu hawa ndio waliomuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali zao na nafsi zao, na hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia, ayat min kitabillah tutla ila yaumi alqiyama au ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ayat zinasomwa kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinusuriwa na watu kwa mali zao na nafsi zao. Watu hawakutaka kufanya mchezo bwana na dini yao, wakamnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukizisoma ayati katika Qur'ani ni nyingi, mimi nitazisoma baadhi katika mazungumzo yangu haya, nitazisoma baadhi ya aya hizo insha Allah. Lakini walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Makka, walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Madina, walimnusuru akiwa yuko hai, walimnusuru baada ya kufa kwake, walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mali zao, walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi zao. Walilifanya hili masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walimnusuru, na Qur'ani inatuambia hivyo. Walimnusuru kipindi cha amani na walimnusuru katika kipindi cha hofu. Watu walikuwa pamoja na mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaieneza hii dini mashariki al-ardhi wa magharibiha. Watu wakaenda wakafa huko mbali kabisa ya miji yao. Wametafuta nini? Walikwenda kufuata mahindi, maharagwe, kunde, mtama? La, Wamekwenda mbali huko kwa ajili ya kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wakafia huko.